Naitwa Neema Allen Skawa, natokea Kitunda. Namshukuru Mungu amenitendea jambo moja ambalo nilikuwa siamini. Babangu aliondoka toka nikiwa darasa la 4, nilikuwa hata simfahamu. Mamangu alikuwa ananiambia unafanana na baba yako, nikawa namwambia naomba picha nimuone, akaniambia hamnaga picha huku nyumbani, we ni pacha yake. Nikawa namwambia haya, atakuja tu, lakini mimi nikawa naandamwa na ndoto ya baba yangu. Siku moja nimekuja kanisani nikasema siwezi kukubali baba yangu afe aletwe amekufa. Nikaenda nikatoa sadaka, nikachukua maji ya ubavuni mwa Yesu. Nikaenda nikaweka ubwabwa mwingi kwenye sahani. Nikamwagia yale maji yote kwenye ule ubwabwa. Nikasema hapa nakula na baba yangu. Nikaweka vijiko viwili. Nikasema hapa nakula na baba yangu. Hiki chakula chote nitakula, lakini kwenye ulimwengu wa roho nakula na baba yangu. Sintokubali afe ndio aletwe hapa. Akasema Mungu, hii wiki isiishe. Nataka baba yangu aje nyumbani. Kweli Jumapili iliyofuata nilivyokuja hapa, nimeweka simu yangu kwenye pochi. Nilivyotoka kwanza hapa nikakuta simu miss call 19 nilivyotoka hapo mlangoni. Nikasema kuna nini? Mamangu alivyonipigia ile simu ya kwanza nilikuwa napika, akaniambia mwanangu, hongera baba yako amerudi. Ndani nikapiga magoti nikamshukuru Mungu. Ilikuwa ni siku ya Jumapili. Jumatatu asubuhi nikaamka nikaenda Arusha. Babangu huyu hapa. Nilifurahi, nilifika nyumbani nikamkuta babangu, nikakaa pembeni nikajificha, nikasema huyu atakuwa ananijua kweli. Na mimi niliposimama pembeni kweli akawa anijui. Nikamwambia baba, mimi ni Neema. Akaniambia mwanangu ni wewe, umekuwa mkubwa, tumezidi kufanana. Na kweli babangu tunafanana.